Now, when we say possession by demons, many people get it twisted.
Sasa tunaposema kumilikiwa na mapepo, watu wengi wanaichanganya.
That is why we have people who believe
Ndio maana tuna watu wanaoamini
that once you are born again, it is impossible to be possessed
pale unapokuwa umeokoka haiwezekani wewe kumilikiwa na mapepo.
with the demons. Now, as much as that can be true,
Kulingana kwamba hiyo inaweza kuwa kweli, lakini unatakiwa upate kwa undani zaidi, kwa sababu kumilikiwa
but you need to get it deep. Because possession doesn't always mean being in something.
haimaanishi tu kuwa ndani ya kitu.
We don't say you're possessed by the demon because the demon is in you only.
Hatusemi kwamba umemilikiwa na mapepo kwa sababu mapepo yapo ndani yako tu.
No.
Hapana.
They cannot, they might be outside, not in you, but they possess you.
Wanaweza kawa nje, sio ndani yako, lakini wamekumiliki.
Jesus at one time, he was talking and he made this statement.
Yesu wakati mmoja alikuwa anaongea na akasema sentensi hii.
He said, the king of this world, the devil, is coming.
Akasema mfalme wa ulimwengu huu shetani anakuja
And he has nothing of his in me.
na hana kitu ambacho ni chake kwangu mimi.
In other words, sometimes it's not really the devil in a person,
Kwa maneno mengine, saa nyingine sio shetani ndani ya mtu,
but the things of the devil are in the person.
lakini vitu vya shetani vipo ndani ya mtu.
I wish you understood what I'm saying.
Natamani mngeelewa ninachokisema.
It's also possession.
Ni kumilikiwa.
It doesn't have to be Lucifer himself in a person.
Haitakiwi tu kuwa Lucifer peke yake.
What does Lucifer have?
Lucifer anacho nini?
Pride.
Kiburi.
If pride is in a person, he has something of his in you.
Kama kiburi kipo ndani ya mtu, anacho kitu ambacho ni cha kwake ndani yake.
He is already possessing you.
Amesha kumiliki.
You are not getting it.
Hamnielewi.
So I'm here to submit to you
Nipo hapa kuwasilisha
that a Christian can be possessed by the devil,
kwamba Mkristo anaweza kumilikiwa na shetani na mapepo.
by demons. It is possible, but it's an abnormal.
Inawezekana, lakini sio kawaida.
Imagine, I was reading the Bible, trying to figure out the first time Jesus casted the devil out of a person
Waza, nilikuwa nasoma Biblia, jaribu kuangalia siku ya kwanza Yesu alipotoa pepo ndani ya mtu baada ya kubatizwa na akaenda nyikani akajaribiwa na shetani.
after he was baptized and went to the wilderness, tempted of the devil, coming back, guess what?
Waza nini?
That person was in the synagogue.
Huyo mtu alikuwa kwenye sinagogi.
The first who went
Mtu wa kwanza alikuwa na mapepo.
was not on the road.
Hakuwa njiani.
No.
Hapana.
Not in the club.
Hakuwa klabu.
No.
Hapana.
In the church.
Alikuwa kanisani.
I wish you understood what I'm saying.
Tamani ningeelewa ninachokisema.
Jesus went, the Bible says he went at Capernaum in the city of Galilee.
Anasema alienda Kapernaum kwenye mji Galilaya
And he entered a synagogue to teach.
na akaingia kule sinagogi kufundisha.
You see this in the book of Mark and Luke.
Utaona hii katika kitabu cha Marko na Luka.
And the Bible says when he was teaching,
Na Biblia inasema alipokuwa anafundisha,
people marveled at his authority
watu wakawa wanashangaa yale mamlaka yake kwenye mafundisho.
in teaching. And before time, the Bible says one of the people in the synagogue
Na kabla ya muda, Biblia inasema miongoni mwa watu ndani ya sinagogi akainuka
erupted and the demon manifested.
na pepo likajidhihirisha.
Began to say, you, what do you want to do to us?
Likaanza kusema, wewe unataka ufanye nini kwetu sisi?
So this nigger was in church every day, but possessed.
Kwa hiyo huyu mtu alikuwa kanisani kila siku, lakini amemilikiwa
Until power showed up.
mpaka nguvu ilivyojionyesha.
That's when they realized, our friend,
Ndio wakagundua, rafiki yetu, ulikuwa na mambo, ulikuwa umemilikiwa na shetani na tulikuwa pamoja hivi.
you had issues. You were owned by the devil. And we were together like this. I wish you understood what I'm saying.
Natamani ungeelewa ninachokisema.
This is the danger when you don't know how to see that is it the devil possessing a person or the Jesus or the Holy Spirit.
Hii ni hatari ya wewe kutokuweza kuona ni kama ni shetani anamiliki mtu au ni Roho Mtakatifu.
You see that?
Je, mnaona hiyo?
So it's true.
Kwa hiyo ni kweli.
You can attend services not knowing you are possessed with who.
Unaweza kuhudhuria ibada bila kujua kama umemilikiwa na nani.
Are you getting it?
Mnaelewa?
It is possible.
Inawezekana
Whenever you have a negative attitude, when you have a bad character,
ukiwa na tabia mbovu au mbaya
and you can't control it, but it controls you,
na uwezi ukaizuia bali inakuongoza, utajua kwamba umemilikiwa.
you know you are possessed. The Bible doesn't stop us from being angry.
Biblia haituzuii sisi kuwa na hasira.
It is allowed. You are a human being.
Inaruhusiwa. Wewe ni binadamu.
But the Bible says, be angry and sin not.
Biblia inasema uwe na hasira lakini usitende dhambi.
Why does he say be angry and sin not?
Kwa nini inasema uwe na hasira lakini usitende dhambi?
He's not saying anything else.
Haisemi kitu kingine.
What He's saying is, your anger should not control you and take you to a point where you couldn't have gone.
Nasema isikutawale na isikupeleke sehemu ambako hukutakiwa kwenda.
You are a Christian.
Wewe ni Mkristo, unakuwa na hasira kwa kiwango unataka kumuua mtu, umemilikiwa.
You get angry to the extent you want to kill someone. You are possessed. And don't even say it's just a thing. No.
Usiseme tu ni kitu, hapana.
You are a man born again,
Wewe ni mtu ambaye umeokoka, Kristo.
a Christian. But whenever a woman with a shape passes in front of you,
Ila mwanamke mwenye shepu akipita mbele yako,
hey, you don't know what came over you.
hujui nini kimekukuta, imekwisha.
It's over. The next thing you know is you are wearing your trouser. You are done. Yaani unavaa suruali ndo akili zinarudi. You don't know what drove you.
Hujui nini ambacho kimekupeleka.
You see, people are not getting it.
Watu hawaelewi, unashangaa,
You are like, how did I pay for this hotel that is worth 100,000?
nimelipiaje hii hoteli ya 100,000 na sina pesa?
And I'm broke. Where did I get the money?
Nimepata wapi pesa?
Your mind comes after you are done.
Akili yako inakuja baada ya kumaliza.
You know there is a possession.
Unajua kwamba kuna kumilikiwa.
There is an extent we are given to make mistakes.
Kuna kiwango tumepewa kufanya makosa.
You have an ability to stop.
Una uwezo wa kuzuia.
Tell your neighbor, you have an ability to stop.
Mwambie jirani yako, una uwezo wa kuzuia.
If you find you can't,
Ukijikuta huwezi, una hasira,
you are angry, you can say not today. Today I'm not speaking.
leo siongei.
If you can't, your mouth automatically opens.
Kama huwezi, mdomo wako tu unafunguka,
You're like, you don't even know what you're saying.
unaongea tu, hujui nini unasema.
Hapo akili inakuja baadaye.
Then your senses come back.
Sema kuna mtu anaongea kwa niaba yangu. There is some entity speaking on my behalf.
Sema kuna kiumbe kinaongea kwa niaba yangu.
Today I'm speaking in the name of the Lord Jesus.
Leo naongea kwa jina la Yesu.
May it leave you in Jesus' name.
Kikuachia kwa jina la Yesu.
That hate.
Hiyo chuki.
There is this hate that is not normal.
Kuna hii chuki ambayo sio ya kawaida.
How does a Christian hate someone for 2 years?
Mkristo anawezaje kumchukia mtu kwa miaka miwili
If it's not something of the devil in them.
kama sio kitu cha kishetani ndani yao?
2 years, you are not letting go.
Miaka miwili uachilii,
Beef, you call it beef.
unaliita beef.